Masunde, vumbi miguuni, kifimbo mkononi, kijiji kimenyamaza. Ulipewa kiti cha enzi, ukageuza jukwaa la hofu, unakalia damu ya yatima.
Usiku unavuta pumzi, mwanga wa moto unatetema, jina moja linabaki hewani: Masunde, Masunde. Yeah, yeah. Kwenye vumbi la Zimbabwe, miguu ya watoto yamechoka, maboma yamejaa fununu, midomo inalia kimya. Mzee Masunde kwa kivuli.
Unaenda wapi?
Mbona mnatufanya tukose amani katika kijiji hichi? Mnatujia usiku na mchana.
Sijaja hapa kuchamba umbea. Nimekuja hapa kuhusu ujio utakaokuja hapa nyumbani kwako. Sasa ole wako ukaropoke kitu chochote kuhusu kijiji hichi. Ole wako.
Usiku unavuta pumzi, mwanga wa moto
Nashukuru sana kwa kweli, nashukuru kufika hapa kwenye hii ardhi ya Zambagwe, si ndio hivyo?
Karibu sana.
Hili jina ni jina. Japo kweli nimeelekezwa njia, ilikuwa ni mida kama ya saa 10. Nilikutana na dada mmoja njiani, akanielekeza, akaniambia pita hapa, pita hapa, nikawa simuelewi. Sasa baadaye nikamuomba kidogo anisogeze mbele ili kusudi anipeleke. Ilikuwa ni sehemu fupi tu kwa jinsi alivyonieleza. Tumeondoka, tumefika njiani, akaniambia nyumba ndo ile pale. Sasa wakati ule ninaenda, nimekaribia kufika, sijui hata ni nini kimenikuta. Nimekuja kujikuta nimepotea kabisa, yani sielewi. Nimejikuta niko katikati ya mashamba ndo natoka, nije nianze kutafuta barabara. Yani hapa yenyewe nimefika kwa neema za Mungu.
Pole sana. Ila kijiji hichi pia sio kibaya na sio mbali kama unavyowaza. Yaani mbali kwako ambaye ni mgeni, lakini kwetu sisi ni karibu sana. Na kwa sasa hivi inabidi tu ulale, maana muda wa usiku kutembea katika kijiji hichi ni kubaya sana. Kwa hiyo ulale mpaka kesho, nitakutembeza, nitakuonyesha mpaka ofisi, maana mimi mwenyewe ni mjumbe wa serikali ya kijiji kama nilivyojieleza.
Nashukuru sana Mama Neema. Nitashukuru maana nimechoka kwa kweli.
Safari ni njema. Karibu sana. Naomba tuelekee huko. Naomba nikusaidie na begi.
Aya, nashukuru.
Miti ya miembe imenyamaza, msitu unatuangalia tu, baraza la jana, vumbi la uchochoro, Mzee Masunde juu ya kiti cha mkwaju.
Nisamee ndugu yangu, nimechelewa, sijui nimekuweka sana.
Masaa 3 nimekaa hapa nikikusubiria.
Jamani, nisamee tu bure.
Sawa.
Hivi unajua nilichokuitia hapa ni nini?
Nilikuwa nataka nikuulize kulikoni?
Si mzee wa kijiji.
Ndio.
Mzee wa kijiji mama yupo, yupo.
Ha, yaani naona kama vile maruerue unakuwa unaniambia masuala ya mzee wa kijiji.
Juzi hapo napika. Napika zangu pilau langu hapo nje, kunyanyuka kuingia ndani. Kutoka. Kapita na sufuria langu la pilau.
Nilikuwa nasikia watu wakisema mzee wa kijiji anaonekana. Hivi ni kweli?
Sasa sio cha kusikia tu.
Ndio.
Mimi na macho yangu nimemuona.
Kabisa hivi.
Kabisa.
Ha?
Alikufa na msibani nilihudhuria.
Sasa kama alikufa leo waje umuone?
Sasa nakwambia hivi, ameondoka na sufuria ya pilau nje.
Mbona makubwa haya madogo na nafuu? Makubwa?
Mimi sijui hata hapa kijijini tutaishije na tutafika wapi kwa hali hii.
Mungu wangu, tunafanyaje sasa?
Tuachie wenyewe.
Inabidi kwanza tu kae wanakijiji wote tushauriane ni nini huyu mzee wa kijiji alikufa akazikwa, alafu tena leo anaonekana.
Kwa mizimu ya kijito,
Cha kufanya ni nini bwana? Ngoja mimi nikamalizie kazi yangu nilikuwa nafanya nyumbani.
akikata tamaa yetu kwenye wembe wa hofu, mikono michafu kwenye bahasha za
Kwa nini amekuwa na uthubutu wa kunidanganya mimi kwamba amemkata ulimi? Anathubutu kunidanganya mimi? Amemkata ulimi ananidanganya. Haikutosha, anamwachia huru. Ananidanganya mimi? Kwa nini umethubutu kunidanganya? Haikutosha, ulimwachia huru. Sasa basi, utakwenda kulima wewe pamoja na mjukuu wako. Umenisikia?
Samahani mkuu,
Samahani nini? Samahani, samahani.
binti wangu ndiye aliyekata yale mafundo, kwa maana yeye alikuwa ni mgeni kwenye chama chetu.
Na uliponidanganya kwamba umemkata ulimi ilikuwaje?
Samahani mkuu, sikukusudia kwa sababu ulimi wake ulikuwa ni mgumu sana, alafu alikuwa ni mkorofi.
Na kumwachia huru? Jitetee.
Alinitoroka.
Sasa basi, utakwenda kulima wewe pamoja na mjukuu wako. Umenisikia?
Ndio mkuu.
Muhakikishe mnamtafuta mpaka mumuone.
Sawa mkuu.
Vinginevyo talima lile shamba mpaka ulimalize wewe na mjukuu wako.
Sawa mkuu.
Tena njoo, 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 njoo hapa. Muhakikishe mnamtafuta mapema kabla watu hawajamuona. Mmenisikia?
Ndio mkuu.
Vinginevyo mtakwenda kumaliza lile shamba wewe na mjukuu wako.
Sawa mkuu.
Hey. Nilikwambia mkuu. Unafikiri Nyangundo ni mtu? Sio mtu yule. Unaona sasa kinachotokea?
Yaani nimewapa adhabu. Nimeshawaeleza. Ole wao wasimpate. Watalima usiku na mchana. Shamba lile litakwisha.
Zambagwe, kijiji kilichojaa uzamani, vumbi kwa miguu, jua kali juu ya mabati yaliyochoka, vijana mezani, karata na vibao, wakicheka saa, wakipoteza miaka. Kijiji cha vumbi, mioyo mizito, tunacheka juu ndani tunabeba mawe. Nguvu za kale zinatuita pole pole, lakini tumechoka, tumechoka kusikia tu.